Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, nam, ikiwa ni siku ya Alhamisi, kabisa asubuhi na mapema, napenda kukukaribisha katika kile kipindi chako cha Amka na Magazeti. Amka na Magazeti leo hii ikiwa ni tarehe 23 mwezi ni wa 11 mwaka ni 2023. Mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na ili gazeti lako pendwa sio jingine bali ni gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika habari kuu, tukianza kwa kulinyumbua habari tunaanza kwa kutujuza kwamba hiyo ni kesi ya mauaji kule Mtwara. Hilo ni gari la OCD latajwa kubeba mwili wa aliyekuwa na watuhumiwa. Hii ni kesi ya mauaji kule Mtwara, gari la OCD latajwa kubeba mwili wa aliyekuwa aliyeuawa na watuhumiwa. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 22 kwenye gazeti lako hili hili la Mwananchi. Mwananchi bado tukilinyumbua habari kuu kurasa zake za mbele hapa linatujuza kwamba hii ni hatari ya wenye TB 2700 watoweka bila matibabu. Bila kusahau huyu ni Kassim Majaliwa aagiza TAMISEMI irejeshe mikopo 10% Januari. Ni Kassim Majaliwa ameweza kuagiza TAMISEMI irejeshe mikopo kwa 10% Januari. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Hapa inasema mapya ya sakata la Mwabukusi. Hayo ni mapya kuhusu sakata la Mwabukusi, alazimika kujitetea mwenyewe huku wakili wake aliyesimamishwa akikata rufaa. Chadema nayo yatia ngumu. Okay, hiyo ni mapya sakata la Mwabukusi. Mfano pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndio gazeti ambalo ninalo hapa mezani Alhamisi hii asubuhi na mapema, nalo tukilinyumbua kwenye habari kuu katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba ni JK asifu usikivu wa Samia, asema amejenga imani kwa wawekezaji wengi wanataka kuja. Okay, na huyo ni JK asifu usikivu wa Samia, hivyo asema umejenga imani kwa wawekezaji wengi wataka kuja hapa nchini. Katika habari kamili ukurasa wa 3 utapata taarifa kuhusu TAMISEMI ya onya ma-RC kusubiri fedha za vyoo. Okay, nayo serikali ya nadi leseni 441 madini ya kimkakati. Naam, okay. Naam. Huko nako TMA yatahadharisha mvua kubwa mikoa 6 kule Zanzibar. Hii ni mamlaka ya hali ya hewa ya hapa nchini Tanzania TMA yahadharisha mvua kubwa mikoa 6 kule Zanzibar. Okay, naam. Habari Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Stars ina nafasi ya kufuzu, huku nako Geita Gold yaifunga JKT Tanzania, bila kusahau na Gamondi matumaini kibao. Okay, na hiyo ni ndani ya klabu ya Simba na Yanga jana zimeweza kutambulisha jezi mpya kwa ajili ya hatua ya makundi ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika inayotarajiwa kuanza mwishoni mwa wiki hii. Kulia ni jezi ya Simba na kushoto ni jezi ya Yanga hapo katika habari picha. Okay, naam, Nipashe Mwanga wa Jamii katika kurasa zake za mbele, nalo gazeti hili linaanza kwa kutupasha kwamba hawa ni DAWASA yaja na mfumo wa kulipa maji kabla ya kutumia. Okay, naam, hawa ni DAWASA waja na mfumo mpya wa kulipa maji kabla ya kutumia. Huko nako Wazanzibari waitwa kujiandikisha katika daftari la wapiga kura. Okay, naam. Katika vita ya uwekezaji, huyo ni JK Ang'aka USA China atoa angalizo kwa viongozi wa Tanzania diplomasia ya uchumi. Okay, naam. Hapa nasema kwamba mashine maalumu VVU yazinduliwa. Hiyo ni mashine maalum ya kupima VVU yazinduliwa. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, naam.
Nipashe tugeza nyuma upande wa michezo na burudani hapa leo hii asubuhi hii na mapema inatujuza kwamba hii ni Miami ya Goma, Messi kukutana na Ronaldo. Okay, bila kusahau Yanga kurudia ya USM Alger kuimaliza CR Belouizdad kwao, yatamba kuwafunga wenyeji wao nyumbani kama ilivyokuwa kwenye nini. Ukizama ndani zaidi katika kurasa wa 23 utapata katika taarifa kiundani zaidi kuhusu Yanga kurudia ya USM Alger kuimaliza CR Belouizdad kwao, yatamba kuwafunga wenyewe wao nyumbani kama ilivyokuwa. Okay, naam. Majira, gazeti huru la kila siku, kwenye kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba au ni UN yaonya juu ya kupungua kwa uzalishaji wa nafaka kule nchini Ukraine. Kunako kampeni ya tokomeza malaria ya Bariki Buriamulu yazidi kupamba moto Msalala. Okay, naam. Bila kusahau CCM kata Kawe yawatia kiburi wakazi kijijini. Okay, ni CCM kata ya Kawe yawatia kiburi wakazi wa kijijini, hivyo yawataka wasiondoke eneo hilo, yajipanga kumvaa DC. Kamati ya siasa ya wilaya wenyewe wajivunia zindiko la mganga wao. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Bila kusahau TMA yatoa tahadhari mvua kubwa siku 4. Hiyo ni mamlaka ya hali ya hewa ya Tanzania TMA imetoa tahadhari ya kuwapo kwa mvua kubwa kuanzia jana Novemba 22 hadi Novemba 25 ambazo huenda zikasababisha vifo ikiwa tahadhari hazitachukuliwa. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Majira tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa kwenye habari kuu na tukilinyumbua linatujuza kwamba Simba akili zote kwa ASEC Mimosas wazindua uzi mpya wa kafu, mashabiki wazidi kuliamsha. Okay, napendeza. Uhuru kweli daima ndo gazeti ambalo hapa mezani na lenyewe katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba hiyo ni katika msisitizo, Rais Samia ni msikivu mwenye kupokea maoni kutoka kwa wadau. Okay, hiyo ni kasi ya Rais Samia ya mkosha Kikwete, asema amefanya juhudi kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji, wengi wavutiwa kuja kuwekeza hapa nchini, hivyo asifu usikivu wake na kazi kubwa inayofanywa na serikali katika kuwaletea Watanzania maendeleo. Taifa pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Huku nako kibano cha TBA wadaiwa sugu, ni wakala wa majengo Tanzania TBA umeazimia kuchukua hatua kali za kisheria dhidi ya wadaiwa sugu wa kodi ya pango kwa waondoa kwa nguvu kwa kutumia dalali wa mahakama. Akizungumza jana kule jijini Dar es Salaam. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Huyo ni kibano cha TBA wadaiwa sugu. Na Uhuru tugeza nyuma upande wa michezo hapa inatujuza kwamba hiyo ni 0 ni 0 ni 3 pointi ilizovuna Taifa Stars katika kundi E la kwanza kufuzu kombe la dunia mwaka 2026. Huko nako katika tetesi za mastaa majuu, Brazil, Argentina za mwaga damu. Okay, naam. Hapa semaje, Tanzania ni timu imara. Huyo ni kocha Omoriche ajivunia Stars, afunguka sababu ya kichapo. Okay. Hiyo ikiwa ni pamoja na kufungwa mabao 2-0 nyumbani dhidi ya Morocco. Kocha wa timu ya taifa Stars Ache Omuriche amewapongeza wachezaji wake kwa kujituma, huku akisema timu yake sio dhaifu, itaendelea kuonyesha uimara katika siku zijazo. Okay, naam. Wamachinga, sauti ya wanyonge, ndio gazeti ambalo hapa na lenyewe kwenye habari kuu hapa inatujuza kwamba huyu ni Dr. Biteko asema Rais Samia anathamini Viongozi wa dini. Awataka viongozi wa dini wasichoke kuunganisha watu, hivyo asema serikali inatambua mchango unaotolewa na viongozi wa dini hapa nchini, hivyo awataka kuunga mkono juhudi za serikali kuhakikisha amani inadumishwa. Naye mwenyekiti wa PCCT asema wanathamini jitihada zinazofanywa na Rais Samia, hiyo ni katika kuhakikisha demokrasia, utawala bora na amani inadumishwa. Okay, na huyo Dr. Biteko asema Rais Samia anathamini viongozi wa dini. Huku nako EWURA yawajengea uwezo waandishi wa habari Tabora kuhusu kazi zake. Huku nako kuna mifugo hifadhi ya Ruaha yatajwa kuua utalii kule kusini. Okay, na wa machinga tujuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa nitujuza kwamba kocha mpya Simba hupewa faili la Robertinho, bila kusahau Kagera Sugar ya ambulia sare tu kwa KMC 1-1 katika uwanja wa Kaitaba. Okay, hapa anasema kwamba hizi ndizo jezi za Yanga Simba makundi ligi ya mabingwa kama unavyoona hapo katika habari picha. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani katika kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linatujuza kwamba tukianza na habari picha, anasema Simba yaibipu Yanga kwa Maxi, klabu yake yawekewa fungu la maana, wapiga simu Yanga fasta. Okay, hiyo ni Simba yaibipu Yanga kwa Maxi. Okay, na bila kusahau ligi kuu leo Alhamisi ni Tanzania Prison versus Coastal Union ambao mtanange utapigwa saa 10 kamili jioni. Okay, na hapa nasemaje? Simba unyama unarudi, Kadema atema cheche. Okay, na cheche zipi? Ukizama ndani katika ukurasa wa 10 utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Okay, naam, hayo ndo magazeti yetu siku ya leo, siku ya Alhamisi kabisa, ikiwa tarehe 23 mwezi ni wa 11 mwaka ni 2023. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kusomea kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.